Nipende kurudia tena maneno ya na matangazo ya mzee wa kanisa. Sema amen. Mahudhurio hayarizishi, tuko wengi. Kama alivyosema mzee wa kanisa, huwa kila siku nasemaga kuna dhambi moja inaitwa upuuzi. Dhambi ya upuuzi ni mbaya sana kuliko kitu chochote. Wakati tunajifunza habari za Adamu na Eva, kilichomsababisha mpaka na sisi tunahangaika hapa ni Eva na Adamu kupuuza yale maagizo ya Mungu, ndio akafika hapo. Tulielezana, sijui watu wako wapi, sijui wako huko wanazunguka. Ukishaambiwa wewe ni kiongozi, lazima uyatii mamlaka yaliyopo, lazima usikilize, lazima uhudhurie. Sasa hivi sio ambao hawapo, akija kuharibu au akafanya kazi na sisi tutasemaje? Unajua dhambi ya utii, usipotii ni mbaya sana. Ukitii utapata raha nafsini mwako. Ni maneno mazuri ambayo tunakufundisha wewe kama kiongozi, ili utembee katika uwepo wa Mungu na kufanya kazi ya Mungu katika wajibu unaokutaka wewe ufanye. Amen. Katika hii semina elekezi na kila kitu, nilikuwa nimeandaa masomo kama matatu. Somo la kwanza ambalo tunaanza nalo leo ni wazee wa kanisa. Somo la pili itakuwa mashemasi. Somo la tatu litakuwa viongozi wa idara. Hayo ndio masomo ambayo nitafundisha. Na kama utakuwa msikivu na mchukuaji, yatakusaidia sana ili katika kazi yako hutaona mikwamo ya aina yoyote. Haleluya. Somo letu la kwanza litakuwa ni wazee wa kanisa. Kipengele namba 1, asili ya wazee wa kanisa. Asili yake ilitokea wapi na ilikuwa wapi? Wangapi waliwahi kuwa wazee wa kanisa? Uliwahi. Na wangapi ni wazee wa kanisa? Sasa tuambie wenzetu kwamba tunafanya sivyo. Si mnanisikia? Waambie wenzetu kwamba mnavyofanya sivyo. Utamuongozaje mwingine wakati wewe hutaki kuongozwa? Haleluya. Mimi kila siku mnaniona ni mfano kwenu. Wakiniita viongozi wakubwa, hakuna siku unaona na kaidi, hata kama itakuwa katika hali ya namna gani. Wakitoa maelekezo yao natekeleza na naliambia kanisa. Bwana Yesu atusaidie. Kama nilivyosema, somo la kwanza kwa siku ya leo linahusu wazee wa kanisa. Tunaposema wazee wa kanisa, sio peke yao kusikiliza. Si mnanielewa? Ina maana kwamba ipo siku unakuwa mzee wa kanisa, kama unayajua haya hakuna kitakachokusumbua. Si unanielewa? Wakati sisi tunafundishwa chuoni kule tulikuwa na maaskofu. Wakati sisi hatujawa maaskofu, tulikuwa na maaskofu, tulikuwa na washirika wa kawaida kila moja, lakini wote ni wanafunzi na wote tulichanganyika sehemu hii. Saa nyingine tukachagua wale washirika kuwa viongozi wetu katika chuo. Hatukuangalia huko vyeo wala nini. Lengo letu lilikuwa ni kusikia na kuyachukua maneno ya Mungu na kuyapeleka kwa wengine yanayofaa kuwafundisha. Amen. Nimesema asili ya wazee wa kanisa, kipengele cha kwanza. Amen. Si tunajua kabisa kwamba wazee wa kanisa kila kanisa wapo, liwe la mitume, liwe la manabii, liwe kanisa namna gani, kuna wazee wa kanisa. Ingawa vigezo vya kupata wazee wa kanisa vinatofautiana. Wengine wachagua wazee wa kanisa kulingana na pesa, wengine wachagua wazee wa kanisa kulingana na umri, wengine wachagua wazee wa kanisa kwa mchanganyiko. Na ndio maana unaona makanisa yetu unaweza kukuta kijana ni mzee wa kanisa ukashangaa kwamba na huyu vipi, mbona mzee wa kanisa? Tutakwenda kuangalia na sifa zake, tutaangalia asili yake. Nimekuambia asili ya wazee wa kanisa ni kuanzia wapi? Walianzia mbinguni. Amen. Nitakuwa na maelezo mengi sana niliyoyaandika hapa. Ningewaomba baada ya kumaliza semina ndani ya siku tatu ya 4 kwenda huko mbele niyachape haya niaweke kwenye pamphlet ili kila mmoja awe nayo, sitafaa.
Itafaa unakuwa unajisomea hata nyumbani, ukiitwa kwenda sehemu nyingine kufundisha unafundisha. Nimesema asili ya wazee wa kanisa walianzia mbinguni. Haleluya. Msomaji yupo, nisomee kitabu cha Ufunuo sura ya 5 mstari ule wa 5 na wa 8 unaruka unakwenda wa 11.
Ufunuo mstari wa 5 mstari wa 5, Biblia inasema, na mmojawapo wa wale wazee akaniambia,
Na mmojawapo wale wazee akaniambia,
usilie, tazama simba aliye wa kabila ya Yuda,
usilie, tazama simba aliye kabila la Yuda, shina la Daudi,
shina la Daudi, yeye ameshinda apate kukifungua kile kitabu
yeye ameshinda apate ukifungua kile kitabu
na zile muhuri zake saba.
na ile mihuri zake 7.
Mstari wa 6. Nikaona katikati ya kile kiti cha enzi na wale wenye uhai wanne,
Akawaona pale katikati cha enzi na wenye uhai wanne na nini,
na katikati ya wale wazee
na katikati ya wale wazee
mwana-kondoo amesimama,
mwana kondoo amesimama,
alikuwa kana kwamba amechinjwa,
alikuwa kana kwamba amechinjwa,
mwenye pembe saba na macho saba,
mwenye pembe 7 na macho 7,
ambazo ni roho saba za Mungu zilizotumwa katika dunia yote.
ambazo ni roho 7 za Mungu zilizotumwa katika dunia yote.
Akaja akakitwaa kile kitabu katika mkono wa kuume
Akachukua kile kitabu akakitoa katika mkono wake wa kuume
wake yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi.
kwake yeye aliyeketi katika kiti cha enzi, Mungu mwenyewe huyo.
Hata alipokitwaa kile kitabu,
Alipokitoa kile kitabu,
hao wenye uhai wanne na wazee 24
hao wenye uhai wanne na wazee 24
wakaanguka mbele za mwana kondoo,
wakaanguka mbele za mwana kondoo.
kila mmoja wao ana kinubi na vitasa vya dhahabu
Kila mmoja ana kinubi na kitasa cha dhahabu
vilivyojaa manukato, ambayo ni maombi ya watakatifu.
vimejaa manukato ambayo ni maombi ya watakatifu. Mstari wa 11.
11, Biblia inasema, nikaona nikasikia sauti ya malaika wengi pande zote za kile kiti cha enzi na za wale wenye uhai
Na wenye uhai
na za wale wazee, na hesabu yao ilikuwa 10,000
na za wale wazee, na hesabu yao ilikuwa 10,000 mara 10,000
mara 10,000 na 1,000 mara 1,000.
na 1,000 mara 1,000. 10 mara 10 ni ngapi? 10,000 mara 10,000 ni ngapi? Ni mtihani mdogo tu huo. Azimo kichwani timetable zenu. Amen. Na 1,000 mara 1,000. Shughuli. Hapa si tunaona asili ya wazee. Walikuwa wapi? Walikuwa na Mungu. Katika maelezo hapa nimejaribu kueleza kidogo, nimesema hapa tunaona Mungu akiwa na wazee 24 wakiwa na kazi muhimu mbele zake. Wazee wa mbinguni wako karibu kabisa na Mungu mbele ya uwepo wake, ili wasikie na kupokea maagizo na kuyatendea na kuyatekeleza yote wanayopewa. Umenielewa? Hapa tunaona au uko mbinguni hao wazee 20 na ngapi pamoja na wale wenye uhai, haleluya, wako mbele za nini? Wanasubiri kupokea nini? Maelekezo ambayo Mungu amewaelekeza na kuyapokea na kuyatendea. Katika makanisa yetu ni kawaida wazee wa kanisa kwa asili wanatokana na mchungaji. Sijui mnaelewa hilo. Amen. Wanatokana na mchungaji. Akishawateua anawapa maelekezo. Kinachofuata ni yale maelekezo kuyatendea kazi. Bwana Yesu atusaidie. Hiyo nilikuwa nakupa asili ya wazee wa kanisa. Sasa nije maana ya wazee wa kanisa. Halo. Nini maana ya wazee wa kanisa? Kuna vipengele kama vingi kidogo, lakini nitakuelezea Kwa sababu ya muda wetu pia, ili twende vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Nini maana ya wazee wa kanisa? A, wazee wa kanisa ni walinzi wa kanisa. Wazee wa kanisa ni walinzi wa nini? Sio warungu na bunduki au kulinda usiku ma watchmen. Ni walinzi wa kanisa kwa mambo yote ya kiroho, ya kimwili na mambo mengine yanayotendeka ndani ya kanisa. Ndio maana ya wazee wa kanisa. Ni walinzi wa nini? Wa kanisa. Wanatakiwa kuwa na macho ya kuona. Si mnanielewa? Kama kuna hatari sana inakuja, amen, wanaruhusiwa kupiga kelele, kuonya, kuepusha hatari yeyote kanisani, wala hawatakiwi kunyamaza, ili damu za watu zisije zikatakwa mikononi mwao. Si mnanielewa? Maana yake ukisha kuwa mzee wa kanisa, ukiona shida hutakiwi kunyamaza, upige nini? Sio oh, yo mwizi huyu. Kelele zipo zinaeleweka za kiroho, kwamba kufuata taratibu na ngazi husika, unapiga kelele ni kuonya. Haleluya. Ingawa saa nyingine hatufanyi hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mnanisikiliza, nafundisha wote kama wazee wa kanisa, na mimi nikiwa kama mzee wa kanisa pia. Haya mambo natakiwa yafanye hayo. Mtu amefanya shida, unamuona hapo kuna taratibu za kufuata. Haleluya. Mnaona kwa mfano mtu anaingia kanisani hana maadili, ni kazi ya wazee wa kanisa kumfuata na kumsaidia ili asaidike huyu. Mkimwacha lile donda ndugu linaota, litachipuka na kusababisha na wengine waige. Amen. Haleluya. Niliwaambia siku ile kwamba watoto wa kiume ndani ya kanisa wakizoea kupola alafu wasichukuliwe hatua za kinidhamu, mnajenga tabia ya watu wote watakao kuja kupola. Si mnanielewa vizuri? Hapa nafundisha kama viongozi wenzangu. Amen. Mtu anakuja kanisani amevaa ovyo ovyo, msimwache. Baada ya ibada mfuate, msaidie. Mwanangu, binti wangu, kijana wangu, sisi hatuendi hivi. Jitahidi kujirekebisha. Lakini akija mara ya kwanza apate maonyo, akaja mara ya pili amezoea kuja kumkunja huyo, atakuwa amepasuka. Si mnanielewa? Shikeni mwenye masikio. Hayo yote yanawahusu viongozi. Na tunapokuweka kiongozi kwenye idara fulani, maana yake wewe ni mchungaji katika idara hiyo unayoisimamia. Kuonya, kukaripia, kuelekeza, kufundisha na kusaidia. Bwana Yesu atusaidie sana. Ezekia 33 mstari wa 6. Nisomee hapo. Hapa tuko kwenye maana ya wazee wa kanisa. Nimesema ni walinzi wa kanisa. Tuna walinzi wa bunduki wanaolinda na mishale, au sio walinzi wa kanisa, au ni waangalizi tu wa kuangalia tusiibiwe. Ehe. Ezekia 33 mstari wa 6. 3 3 6.
Biblia inasema, bali mlinzi akiona, tarudia, bali mlinzi akiona upanga unakuja, kama hapigi tarumbeta wala watu hawakuonywa, tarudia, wala watu hawakuonywa na upanga ukaja ukamwondoa mtu awaye yote miongoni mwao, ameondolewa huyo katika uovu wake, lakini damu yake nitaitaka mkononi mwa mlinzi huyo.
Amen. Umesikia? Nendelea hapa nimesema wanatakiwa kuwa, wazee wa kanisa wanatakiwa kuwa macho ya kuona kama kuna hatari, wanaruhusiwa kupiga kelele, kuonya, kuepusha hatari yeyote kanisani, wala hawatakiwi kunyamaza, ili damu zao au watu zisije zikatakwa mikononi mwao. Tumesoma Ezekia 33:6. Amen. Haleluya. Ipo njia ya kuonya, si mnajua? Kuna wengine hawajui kuonya, na mkurupukia mtu. We mshenzi nini bwana? Unafanya mambo ya ajabu ajabu wakati umeokoka. Hapana. Ziko taratibu za kumwendea mtu na kuweza kumsaidia ili arudi.
Lakini ukinyamaza ukaacha, siku akifa dhambini au akapata madhara, ile damu yake Bwana ataitaka mikononi mwako. Ulitakiwa kufanya au kufanya, ulitakiwa kutenda au kutenda. Ile damu ya huyo mtu akifa dhambini au akapata shida fulani, Bwana ataitaka mikononi mwako kama kiongozi wewe, wala hata nyamaza. Sijui mnanipata hapa? Haya, namba 2, watenda kazi chini ya mchungaji. Wanatenda kazi chini ya mchungaji. Haleluya. Tunasoma katika kitabu cha Kutoka 18:13 mpaka 27, ila utasoma mistari minne hapo, wanaoandika watasoma nyumbani. Watenda kazi chini ya mchungaji. Hapo kwa Yethro hapo. Lakini Musa, tunaimbaga nyimbo hizo. Kaona kijiti sio inafanyaje? Kutoka 18:13 na kuendelea pale mbele.
Soma. Basi Yethro kuhani wa Midian,
Yethro kuhani wa Midian,
mkwewe Musa,
mkwewe Musa,
alisikia habari ya mambo hayo yote
alisikia habari ya mambo hayo yote, jinsi
Mungu aliyokuwa amemtendea Musa
mambo yote Mungu aliyokuwa amemtendea Musa
na Waisraeli watu wake,
na Israeli pamoja na watu wake,
jinsi Bwana alivyowaleta Israeli watoke Misri.
jinsi Bwana alivyowatoa Israeli watoke Misri.
Ndipo Yethro mkwewe Musa akamtwaa Sipora mke wa Musa,
Sipora alikuwa ni mke wa Musa, lakini huyu ni mama yake, huyu Yethro ni mama yake na Sipora, na ni mama mkwe wake na Musa.
baada ya yeye kumrudisha. Mstari wa 3, pamoja na wanaye wawili, katika hao jina la mmoja ni Gershon, maana alisema mimi nimekuwa mgeni katika nchi ya ugenini.
Gershon. Ndio.
Na jina la pili ni Eliezeri, kwa kuwa alisema yeye Mungu wa baba yangu alikuwa msaada wangu, akaniokoa na upanga wa Farao.
Ndio. Ndio.
Basi Yethro mkwewe Musa pamoja na mke wa Musa na wanawe wawili wakamwendea Musa huko nyikani, hapo alipokuwa amepanga kwenye mlima wa Mungu.
Alikuwa amepanga kwenye mlima wa Mungu.
Naye akamwambia Musa, mimi Yethro mkweo nimekuja kwako na mkeo na wanaye wawili pamoja naye.
Ndio. Ndio.
Basi Musa akatoka nje ili amlaki mkwewe, akasujudia na kumbusu, nao wakaulizana habari.
Ndio. Umesikia hapo? Wewe unaweza kumbusu mama mkwe wako? Hey, wakiroho na mbusu, wakimwili hawezi kumbusu. Twende. Twende hapa alipombusu Musa mama mkwe wake.
Wakaulizana, nitarudia. Akambusu, nao wakaulizana habari, kisha wakaingia hemani.
Wakaingia imani kanisani, maana yake.
Musa akamwambia mkwewe mambo hayo yote Bwana aliyomtenda Farao na Wamisri kwa ajili ya Israeli, na mambo mazito yote yaliyowapata njiani, na jinsi Bwana alivyowaokoa.
Ndio. Ndio.
Yethro alifurahi kwa ajili ya wema wote Bwana aliyowatendea Israeli, kwa alivyowaokoa mikononi mwa Wamisri.
Ndio.
Kisha Yethro akasema, na ahimidiwe Bwana aliyewaokoa na mikono ya Wamisri na mkono wa Farao, aliyewaokoa watu wao watoke mikononi mwa Wamisri. Sasa najua ya kuwa Bwana ni mkuu kuliko miungu yote, naam, katika jambo hilo walilowatenda kwa unyeti. Yethro mkwewe Musa akamletea Mungu sadaka ya kuteketezwa na dhabihu, na Haruni akaja na wazee wote wa Israeli wale chakula pamoja na mkwewe Musa mbele za Mungu. Asubuhi yake Musa akaketi ili awapishie hukumu watu, na hao watu wakasimama Kumzunguka Musa tangu asubuhi hata jioni. Mkwewe Musa alipoyaona yote aliyowafanyia watu, akasema, ni jambo gani hili uwatendealo hao watu? Kwani wewe kuketi hapo peke yako na watu wote kusimama kwako tangu asubuhi hata jioni? Musa akamwambia mkwewe, ni kwa sababu watu hunijilia mimi wapate kumuuliza Mungu. Wakiwa na neno hunijilia, nami naamua kati ya mtu na mwenziwe, nami nawajubisha amri za Mungu na sheria zake. Mkwewe Musa akamwambia, jambo hili ufanyalo si jema.
Huna budi
Huna budi utadhoofika wewe na hawa watu walio pamoja nawe pia, maana jambo hili ni zito mno kwako, huwezi wewe kulitenda peke yako. Sikiza sana neno langu, nitakupa shauri, na Mungu na awe pamoja nawe, uwe wewe kwa ajili ya watu mbele ya Mungu, nawe umletee Mungu maneno yao. Nawe utawafundisha zile amri na sheria, nawe utawaonyesha njia ambayo inawapasa kuiendea na kazi ambayo inawapasa kuifanya. Zaidi ya hayo, utajipatia katika watu hawa watu walio na uwezo, wenye kumcha Mungu, watu wa kweli, wenye kuchukia mapato ya udhalimu, ukawaweka juu yao wawe wakuu wa maelfu na wakuu wa mia na wakuu wa 50 na wakuu wa 10. Nao wanaume watu hawa siku zote, kisha kila neno lililo kubwa watakuletea wewe, lakini kila neno dogo wataliamua wenyewe. Basi kwako wewe mwenyewe utapata nafasi zaidi, nao watauchukua huo mzigo pamoja nawe, kwamba utafanya jambo hili, na Musa akikuagiza hivyo, basi utaweza kusimama wewe na watu hawa wote, nao watakwenda mahali pao kwa amani.
saisha, na Mungu akikuagiza hivyo, sio Musa.
Na Mungu akikuagiza hivyo, basi utaweza kusimama wewe na watu hawa wote, nao watakwendea mahali pao kwa amani. Basi Musa akasimama. Basi Musa akasikiza neno la mkwewe, akayafanya yote aliyokuwa amemwambia. Musa akawachagua watu wenye uwezo katika Israeli yote, akawaweka wawe vichwa juu ya watu, wakuu wa maelfu na wakuu wa mamia na wakuu wa 50 na wakuu wa 10. Nao wakawaamua watu siku zote mashauri magumu wakamletea Musa, lakini kila neno dogo wakaliamua wenyewe. Kisha Musa akaagana na mkwewe, naye akaenda zake mpaka nchi yake mwenyewe.
Amen. Umeisikia? Na utakapokwenda kusoma, nimesema wazee wa kanisa wanatenda kazi chini ya mchungaji. Tumesoma hapo, unamuona hapo Musa. Sijui mnafahamu kwamba Yethro alikuwa mama mkwe yake na Musa. Si mnaelewa hivyo? Kwa kuona umuhimu, nimeeleza hivyo kulingana na Biblia. Kwa kuona umuhimu wa wazee, Mungu anamtumia mkwewe Musa kumshauri ili aweke watu wa kumsaidia. Amen. Anashauriwa kuweka watu wa kufanya nini? Wa kumsaidia. Kwa hiyo tumesema wazee wa kanisa wanafanyaje? Yeah? Amen. Haleluya. Biblia inasema akachagua wazee 70, bila kufanya hivyo angedhoofika. Akachagua wazee wangapi? Narudia tena kusema katika kanisa, wazee wa kanisa wapo kufanya kazi chini ya mchungaji, watakapoelekezwa wafanye kama wanavyoelekezwa. Kuwatuma, kuambia tufanye 1 2 3. Bwana Yesu asifiwe sana. Unamsikia Yesu anamwambia ukifanya peke yako utadhoofika, weka hao watu wakusaidie. Yale mambo madogo watayamaliza, watakuletea habari, lakini mambo makubwa usihusike nayo. Amen. Mnanisikia? Lakini Yale mambo yaliyo madogo watayamaliza, yaliyo makubwa watakuletea wewe. Kule mbele tutakwenda kuangalia huduma za wazee wa kanisa huko mbele. Bwana Yesu atusaidie. Pia nikasema angekuwa na muda mzuri wa kukaa mbele za Mungu ili alete ujumbe maalum unaotoka kwa Mungu, awe na watu wa kumsaidia na kubeba mzigo pamoja naye, asishindwe kutimiza kusudi la Mungu. Yethro kuhani wa Midiani akampa maelekezo. Mungu mwenyewe anamwagiza Musa achague wazee anaowajua miongoni mwa wana wa Israeli. Si tumesikia pale, wawe watu miongoni mwao wasiopenda rushwa, wasio na mambo mengi, wacha Mungu. Haleluya. Akawachagua wale wazee, akawawekea mikono, akawaleta. Utakwenda kuangalia hapo. Ukishakuwa mzee wa kanisa unatakiwa uwe na roho ya nani? Taangalia huko. Amen. Ingawa makanisa mengi utakuta mambo yanapoharibika, asilimia kubwa wanaochangia ni wazee wa kanisa. Amen. Wengi katika makanisa yaliyo mengi wanaochangia ni wazee wa nini? Kwa sababu ya kutokujua haya au maelekezo aliyopewa. Akishakuwa mzee wa kanisa si mtawala, anafanya kazi chini ya mtu. Ni sawa na waziri. Waziri anafanya kazi chini ya rais aliyemteua. Akivuruga tu anamuondoa, anaenda huko. Ingawa kuna watu wengi katika maisha yao akishapewa uzee wa kanisa inafika muda anazira, mimi naomba nijiondoe, naomba niache uzee wa kanisa kwa sababu ya shida. Shida hazitaisha ukisha kuokoka, lazima zikuandame na unatakiwa uwe na roho ngumu ya kuzikabili hizo shida. Haleluya. Watu wamenichosha, wananisema vibaya mimi. Watu sio wanafanya hiyo, haikusababishi wewe kuondoka katika uzee wa kanisa au kuondoka katika uongozi wa aina yoyote. Ni kukomaa. Wote hao wengine si mmeolewa. Hivi ukigombana na mume wako unavunja mji siku hiyo? Si unaendelea kuvumilia mateke na magumi, unaendelea hivyo hivyo, unavumilia mpaka mwisho yataisha. Sijui mnanielewa. Amen. Anasema achague wazee anaowajua miongoni mwa wana wa Israeli. Ndani ya kanisa mchungaji anachagua wazee anayewajua yeye mwenyewe, sio kupiga kura. Sehemu zingine huko zamani unakuta kwenye kanisa wanateua majina alafu wanapigiwa kura. Hii sio urahisi, sio kutukatiki. Umesikia Musa anaambiwa kwamba uwapeleke alafu wapigiwe kura, uwachague miongoni mwao. Tena sehemu nyingine anawakusanya, utakwenda kusoma kule mbele, anawakusanya, anawaambia wakusanye hao watu, na mimi nachukua sehemu ya roho yako na wawekea ndani. Maana yake mzee wa kanisa au kiongozi wa kanisa uliyeteuliwa na mchungaji, unatakiwa uwe na roho ndani yako, sehemu ya roho ya mchungaji wako. Mnanielewa? Amen. Uwe na sehemu ya roho ya mchungaji wako, hutakwenda kinyume wala utafanya majanga, kwa sababu utakuwa unafuata maelekezo unayoelekezwa ili ukatende kazi ndani ya kanisa. Nisomee Hesabu 11 mstari wa 16. Hesabu 11
11 mstari wa 6.
mstari wa 16.
16 Biblia inasema, kisha Bwana akamwambia Musa,
Bwana anamwambia Musa,
nikusanyie watu
unikusanyie watu wafanyeje?
70 miongoni mwa wazee wa Israeli
Miongoni mwa wale wazee wa Israeli.
ambao wewe wawajua kuwa ndio wazee wa watu hawa,
Wewe unawajua Musa kwamba hao ndio wazee wa watu hawa. Mchungaji anawajua hawa watu, nikiwaweka watafanya kazi kwa sababu nawajua.
na maakida juu yao,
Na maakida si ni walinzi juu yao. Alafu
ukawalete hata hema ya kukutania,
walete katika hema ya kukutania. Hema ndio hili.
wasimame huko pamoja nawe.
Wasimame huko pamoja na wewe. Nami
Nami nitashuka niseme nawe huko,
nitashuka niseme nawe huko.
nami nitatwaa sehemu ya roho iliyo juu yako
Nitatwaa sehemu iliyo juu ya roho yako
na kuiweka juu yao,
na kuiweka juu yao.
nao watachukua mzigo wa watu hawa
Nao watachukua mzigo wa watu hawa pamoja nawe,
pamoja nawe, ili usiuchukue wewe peke yako.
ili usichukue wewe peke yako. Mstari wa 24 na 25.
Biblia inasema 24, Musa akatoka akawaambia watu, tarudia, Musa akatoka akawaambia watu maneno ya Bwana, akawakutanisha watu 70 miongoni mwa wazee wa watu, akawaweka kuizunguka hema. Ndipo Bwana akashuka ndani ya wingu, akanena naye, akatwaa sehemu ya roho iliyokuwa juu ya Musa akaitia juu ya wale wazee 70. Ikawa roho hiyo ilipowashukia wakatabiri, lakini hawakufanya hivyo tena.
Hawakufanya hivyo tena. Bwana Yesu asifiwe. Unasikia, baada ya Musa kuwakusanya wale wazee, kitu gani kilifanyika? Swali jepesi. Tumesoma hapa. Bwana alichukua roho, sehemu ya roho ya Musa akafanya nini? Haleluya. Hivyo katika Agano Jipya, mchungaji wa kanisa kwa uongozi wa Roho Mtakatifu ndiye anayechagua wazee wa kanisa kwa mujibu wa Biblia na kuwawekea mikono ili wamsaidie mchungaji. Mchungaji wa kundi analifahamu kundi, ndiyo maana Mungu anampa kazi hiyo Musa, naye anaifanya kwa uaminifu. Anamkusanyia Mungu wazee, naye anafanya kazi yake. Umesikia hapo? Mchungaji anawafahamu watu waliko kanisani. Tunapowakusanya na kuwapa kazi hiyo, maana yake tumepokea maagizo kutoka kwa Mungu. Nimekwambia hatupigi kura. Amen. Kura hiyo inakomesha mashindano, sio ya Roho Mtakatifu. Watu wakishindana, kura ndiyo inakomesha mashindano. Na ndio maana unaona hata huko kwenye serikali watu wakishindana wakapambana, kura zisiporudiwa, huwa mwenyekiti ana kura hii moja, anaweza kumpa mtu yeyote anayemtaka, kwamba kwa kuwa mmepambana wote mmelingana kwa kura, mimi namchagua huyu kwa kura yangu moja, tena naongezea hapo. Haleluya. Mpaka hapo tuko pamoja. Hiyo ni kipengele gani hicho ambacho tumesema hapo? Namba 3 ambayo ni C. Wazee ni washika mikono ya mchungaji. Wazee ni washika. Tutakwenda kuangalia wajibu wao wazee wa kanisa, nini maana ya kumshika mchungaji mkono. Kutoka 17:12. Kutoka 17:12.
17 mstari wa 12, Biblia inasema, lakini mikono ya Musa ilikuwa mizito,
Mikono ya Musa ilikuwa mizito,
basi wakatwaa jiwe wakaliweka chini yake akalikalia.
wakachukua jiwe wakaliweka chini yake, au ni wakina Aruni na Huri.
Haruni na Huri wakaitegemeza mikono yake,
Wakaitegemeza mikono yake Musa,
mmoja upande huu na mmoja upande huu.
mmoja upande huu na mmoja upande huu.
Mikono yake ikathibitika hata jua lilipokuchwa.
Mikono yake ikadhibitika hata jua lilipokuchwa. Bwana Yesu atusaidie. Ni wajibu wa wazee wa kanisa kumshika mkono mchungaji kwa namba moja ile ya Kirumi, namba moja ya Kirumi, kumwombea. Haleluya. Ni kazi ya wazee wa kanisa kumwombea mchungaji wao. Mwambie jirani yako, ni kazi yako wewe kumwombea mchungaji wako. Amen. Kumtegemeza na kuangalia mahitaji yake ya kimwili na kuyatatua. Unanipata hapo? Huko mbele wao utaona mambo mazuri, unashangaa kumbe ni hivi, hii inakuwaga hivi. Ni kumtegemeza na kuangalia mahitaji yake ya kimwili na kuyatatua. Si ndio? Si ndio? Kesho ukiwa mchungaji utafanyaje? Utawafundisha watu? Si utawafundisha ili washike. Hata kwenye vikoba zako siwezi kupata mkopo bila mafunzo.
Ziko taratibu. Njeri, wewe ulifungua duka kwa kuvizia uliota, si ulifuata taratibu? Kama ni leseni ulikwenda kukata, kama ni kibali ulikwenda kukata, ndio kaanza hiyo biashara. Kwa hiyo wazee wa kanisa kumtegemeza na kumwangalia mahitaji yake ya kimwili na kuyatatua. Si Mandu, makanisa yote. Ujue ninaposema haya sisemi watu wa Mandu tu, nasema kwa makanisa yote. Hata nitakapokwenda huko kwenye semina za viongozi wa makanisa nitayasema haya. Si unanielewa? Namba 3, asipungukiwe na chakula na mavazi. Chakula na mavazi. Amen. Hakikisha unapokuwa mzee wa kanisa ni kwa hakikisha mchungaji wako asipungukiwe chakula na nini? Na mavazi. Namba 4, asipungukiwe na pesa. Asipungukiwe. Mbona anasema mmoja tu? Wengine asipungukiwe na Bwana atusaidie. Amen. Pesa, money, pocket money isikose. Ulikuwa na wangapi walikuwa namuona Magufuli anapokwenda? Natoa mfano tu. Kila alipofika akakuta wenye shida, alikuwa nyamazi. Anachukua pesa anawapa, anasaidia na anashirikisha na wengine. Tuchange jamani, tumpe huyu. Wanachanga wanampa. Kwa hiyo ni zaidi wazee wa kanisa ndani ya kanisa la kiroho asipungukiwe mchungaji wao pesa. Haya. Namba 5, kuwa na macho na kulihamasisha kanisa kusimama na mtumishi wa Mungu. Kuwa macho, kuhamasisha kanisa kusimama na mchungaji wao. Si hapo unanielewa? Kwamba jamani kwenye shida, kwenye raha, kwenye nini tunasimama na mchungaji wetu. Biashara inaishia hapo. Haleluya. Hapa namba 6 nasema asiachwe yeye na familia yake kusudi afanye kazi aliyoitiwa. Asiachwe. Halo. Asifanye nini? Asifanye nini? Asiachwe yeye na. Haleluya. Ukitoa kitu usiangalie familia, angalia kutimiza maagizo ya nani? Kwamba mimi siangalie wingi wa familia, siangalie uchache wa familia, natoa kwa kutimiza maagizo ya nani? Ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wakorinto wa kwanza sura ya 9 mstari wa 7 mpaka 14. Utakuwa unasoma kwa waraka
Korinto wangapi?
wa kwanza sura ya 9 mstari wa 7 mpaka 14.
9:7. Biblia inasema, ni askari gani aendaye vitani wakati wowote kwa gharama zake mwenyewe? Ni nani apandaye mizabibu
Sile.
asiyekula katika matunda yake? Au ni nani achungaye kundi asiyekunywa katika maziwa ya kundi? Je, ninanena hayo kwa kibinadamu? Au Torati nayo haisemi yayo hayo? Kwa maana katika Torati ya Musa imeandikwa, usimfunge kinywa ng'ombe apurapo nafaka.
Usimfunge
Je, hapo Mungu aangalia mambo ya ng'ombe? Au yamkini anena hayo kwa ajili yetu? Naam, yaliandikwa kwa ajili yetu, kwa kuwa alimaye nafaka ni haki yake kulima kwa matumaini, naye apulaye nafaka ni haki yake kutumaini kupata sehemu yake. Ikiwa sisi tuliwapandia ninyi vitu vya rohoni, je, ni neno kubwa tulivuna vitu vyenu vya mwilini?
sharti tukivuna.
Tukivuna vitu vyenu vya mwilini? Ikiwa wengi wanashiriki uwezo huu juu yenu, sisi si zaidi?
Ndio.
Lakini hatukuutumia uwezo huo, bali twayavumilia mambo yote, tusije tukaizuia habari njema ya Kristo. Hamjui ya kuwa wale Wazifanyazo kazi za hekaluni hula katika vitu vya hekalu, na wale waihudumiao madhabahu huwa na fungu lao katika vitu vya madhabahu. Na Bwana vivyo hivyo ameamuru kwamba wale waihubirio Injili wapate riziki kwa hiyo Injili.
Amen. Ishia hapo, watasoma nyumbani. Umeisikia hiyo? Hakuna askari anayekwenda vitani kwa gharama zake yeye. Hata sisi tulipokwenda kupigana vita Uganda, tulipewa magari, tulipewa posho, tulipewa vyakula, tulipewa vibuyu vya maji, tukasafiri kwenda huko, serikali inatusafirisha ili tukapigane vita. Sasa je, si zaidi? Hakuna mtu anayefuga ng'ombe afu asinywe maziwa katika nini? Wale ng'ombe zake. Mtu amepanda shamba la mizabibu asile mizabibu. Je, si zaidi wale watu wanaowapandia vitu vyenu vya rohoni wavune vitu vyenu vya wapi? Ingawa watu wanatumia neno hili vibaya, wapo wanaotumia vibaya hili kwamba anavuna vitu vyenu vya mwilini, anakwenda kinyume na taratibu za kimungu. Si unanielewa? Hii tunayoelezwa, hata sisi tulikuwa wazee wa kanisa, tulipita huko, tulikaa chini ya Magamalieli wakatufundisha. Kwa hiyo ni vizuri sana haya mambo yakaangaliwa ili Mungu asiliache kanisa. Tuko pamoja? Hapa kwenye maandiko nimeeleza kuhusu na hii andiko kwamba maandiko yanaeleza wazi, hayakuficha chochote. Ni juu ya wazee wa kanisa kutekeleza na kuweka utaratibu juu ya jambo hili. Kuna wakati shida ikitokea kwa wana wa Israeli, kuna shida ilitokea kwa wana wa Israeli, waliwaacha makuhani. Halo, mnakumbuka eh? Shida ikatokea, watu hawana pesa, watu hawana nini, wakaamua wengine kukimbia. Hata tunaonaga hata kwenye ujenzi, mwingine akiona sasa hapa mambo yamezidi unga, maji yamezidi unga, anatimuka, mkishamaliza anarudi. Nisomee Nehemia 13:10 mpaka 13. Mimi naenda na maandiko. Nehemia 13:10 13. Alipogombana na mashehe pale.
Nehemia 13.
13:10 mpaka 13.
Biblia inasema, tena nikaona ya kwamba Walawi hawakupewa sehemu zao,
Walawi hawakupewa sehemu zao,
basi wamekimbia Walawi na waimbaji
wamekimbia Walawi na waimbaji
waliofanya kazi kila mtu shambani kwake.
waliofanya kazi kila mtu shambani kwake.
Ndipo nikagombana na mashehe
Nikagombana na mashehe, anasema Nabii Yeremia.
nikasema,
Nikasema,
mbona nyumba ya Mungu imeachwa?
mbona nyumba ya Mungu imeachwa?
Kisha nikawakusanya nikawaweka mahali pao.
Akawakusanya akaweka mahali pao.
Ndipo Yuda wote walipoleta zaka na nafaka na mvinyo na mafuta kwenye hazina.
Walileta nini?
Zaka
Na nini?
na nafaka, mvinyo na mafuta kwenye hazina.
Na nini? Kwenye
Hazina. Mstari wa 13, nami nikawaweka watunza hazina juu ya hazina,
nikawaweka watunza hazina juu ya hazina,
yaani Shelemia kuhani na Sadoki mwandishi
Yeremia kuhani na Sadoki mwandishi,
na Walawi Pedaya,
Walawi Pedaya
na wapili wao alikuwa Hanani mwana wa Zakuri
na Nani Mazakuu Matania.
mwana wa Matania, kwani walihesabiwa kuwa waaminifu,
Walihesabiwa kuwa, rudia, walihesabiwa kuwa
kwani walihesabiwa kuwa waaminifu, na ilikuwa juu yao kuwagawia ndugu zao.
Amen.
Amina.
Walikuwa watu wa nini? Unapowekwa mzee wa kanisa sharti uwe nini? Uwe mwaminifu. Uwe. Nimetoa maelezo hapa, nimesema wale ambao amwandiki sana hizi pamphlet nitazichapa kwa uzuri na tutakuja kuzipata ili ukae nalo ili somo, maana huwezi kuyaandika yote haya maelezo. Tuko pamoja. Nimesema hapa kwamba wazee wa kanisa wakati mwingine tusiangalie sadaka na zaka, saa nyingine hazitoshi wala kukidhi uhitaji uliopo. Sisi wote, si wote wanaotoa, lakini pia si wote walio waaminifu. Narudia hapo. Wazee wa kanisa wakati mwingine tusiangalie sadaka na zaka, saa nyingine hazitoshelezi wala kukidhi uhitaji uliopo. Si wote wanaotoa, lakini pia sio wote waaminifu. Amen. Tunamaanisha nini hapo viongozi? Kwamba unaweza ukawa mzee wa kanisa. Kwa mfano, mzee Yese, wewe ni mzee wa kanisa, ikafika Jumapili ukahesabu sadaka, sema hizi zinatosha. Lakini hujui mahitaji ya yule kuhani, anahitaji nini katika nyumba yake. Hujui anahitaji nini. Zaka hizi. Saa nyingine mimi naona bahasha rundo hivi, nenda ukazihesabu bahasha, unakuta shilingi 200, 500, 1000. Sio wote walio waaminifu wanaotoa zaka zao kwa uaminifu. Na ndio maana inatugharimu sana hata mnapofanya biashara, mnapokuwa na mambo mengine hampati. Hata ukipata ni vya nusu nusu, sio kama Mungu alivyokusudia upate. Halo? Wagalatia 6 mstari wa 6 inasemaje? Mpaka wa 10, ila usome mpaka wa 6. 6 unamalizia hapo. Mstari wa 6 mpaka wa 10.
Biblia inasema mwanafunzi na mshirikishe mkufunzi wake katika mema yote
Mwanafunzi amshirikishe mkufunzi wake katika mema, alafu
yote. Msitanganyike, Mungu hadhihakiwi,
msidanganyike, Mungu hadhihakiwi.
kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna.
Apandacho
Maana yeye apandacho, tarudia, maana yeye apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu, bali yeye apandaye kwa Roho, katika Roho atavuna uzima wa milele.
atavuna uharibifu. Apandaye
Tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia Roho. Kwa hiyo
hata ishia hapo, atakwenda kusoma kule. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo si umeisikia? Amen. Hiyo ni kipengele gani hicho? Wazee wa kanisa ni washika Ni washika mikono. Ndio kuna maelezo yote haya. Amen. Hallelujah. Wakati mwingine nakumbuka sehemu zingine watumishi wa Mungu wanapangiwa mishahara. Watoe sadaka, watu wasitoe, yeye anapata nini? Mshahara. Alafu katika hii inayosema utakuta sadaka saa nyingine watu wanatoa zitoshe. Unaweza ukuta kanisa limejaa, lakini ukiangalia Jumatano unakuta 4,000, 5,000. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukienda maeneo mengine, amen. Alikuwa anasema mtu mmoja kwamba uokovu wa mjini ni tofauti na wa vijijini. Amen. Vijijini hawana pesa ila wana vyakula. Si unanielewa? Mjini hatuna vyakula, tuna pesa, lakini pesa ndiyo vyakula. Kwa hiyo utajikuta wewe unaangalia kikapu. Amen. Na hii ilisababisha, nilikuwa na mzee mmoja wangu wa kanisa akawa na hesabu sadaka. Alipohesabu sadaka alikuwa anatoa zaka, kutoa tena zaka. Zinamtosha hizo. Zinamtosha hizo. Nimechungulia nimeona kwa leo tu atakizi mahitaji hayo. Kumbe anakosea. Huko tunakokwenda usichungulie mapato ya mtumishi wa Mungu. Hujaambiwa kumkagua wala kumchungulia leo amepata shilingi ngapi, kesho amepata shilingi ngapi. Amen. Akawa anawaambia watu, bwana amepata, mchungaji amepata.
Kuna mwingine niliwahi kuambia kwenye kanisa moja hapa mjini, na ndio maana wakaacha kuwa wanafungua zile bahasha. Alifungua bahasha akakuta kwenye bahasha kuna milioni hizo, akazipiga cha juu. Sasa yeye alifikiri amemaliza, amezipiga amemaliza, kumbe Mungu anamuona. Yule mtu aliyetoa zaka akamfuata jioni, mchungaji, umeiona zaka yangu hiyo ikoje? Niliweka kwenye bahasha jina langu, sijaona zaka hata bahasha yako sijaiona. Ilikuwa na milioni 2 na kitu. Ah! Nani alikuwa mzee wa zamu? Nani alihesabu hela? Wakaanza kutafutana sasa kwenye makorido. Wakamuuliza sasa hapa, mchungaji akauliza, jamani, nataka mseme ukweli. Nani amechukua bahasha ya huyu mzee? Ameweka mfukoni, alishakwenda nyumbani kafanya matumizi yake. Hivi vitu usifikiri mtu anapata shida kwa sababu ametukana. Kuna vitu anavifanya ambavyo havikustahili kuvifanya, laana inampata. Kumfuatilia, ameshabakiza 1,200,000. Zingine ameshapiga panga. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimeyaona, si kwa upande wa hela. Wale waliokuwepo mwanzoni wakati tunaanza kanisa, mpaka niliamua kuchafuka, nikawafukuza wazee wa kanisa wote. Nilifukuza wote, nikateua upya. Walikuwa kwa mfano Emaya, umetoa unga wa mahindi. Huyo mzee wa kanisa aliyoko zamu alikuwa ameshajua kwamba huyu bwana anatoaga unga. Anakuja na udaga, anaweka wa kwake wa udaga, yeye anachukua wa mahindi. Hiyo ni shida. Lakini kama angeyajua mafundisho kama haya, nafikiri asingefanya. Yeye aliingia pale kama mzee wa kanisa, labda bwana mkubwa, hajui afanye nini na nini asifanye. Haleluya. Baada ya kumgundua nilitimua. Sio kutimua mbio, kaondoa kabisa. Na ulielewe hili, mzee wa kanisa ukiondoa kwenye uzee wa kanisa sio ajira. Elewa, mtumishi wa Mungu ameona ufai, wewe amekuondoa pale. Mwingine anaweza kuandamana, unaandamana kwenye uzee wa kanisa, umetolewa uzee wa kanisa, akaanza kushawishi watu, unaona sasa tumetolewa. Nikashikia mwingine kesha ananiambia, mchungaji uliniacha mimi na mimi nataka nijiuzuru. Nikamwambia mwehu, mwehu, hujawahi kuona. Unajiuzuru kazi ya Mungu? Ungejiuzuru kazi ya kuchimba mabarabara au ya kuchimba mitaro. Kazi ya Mungu watu jiuzuru. Ukiwekwa umewekwa, subiri wakati wa Mungu utaondoka. Akaanza kushawishi huko, Aliowashawishi wakawa wenda wazimu. Amen. Bwana Yesu atusaidie. Wengine waliyeukia hapa kanisani uliwaona wewe uliyekuwepo. Mwingine sasa aliwaambia hapa mzee wa kanisa tunakula nyama za watu na utumbo hapa. Akarani mento kwa sababu amefanya kitu ambacho hakitaki kukifanya yeye kama yeye. Haleluya. Mtu anachukua anaweka mfukoni. Sio kuhani wala nani, anachukua anaweka wapi? Niliwahi kuambia nilipeleka semina Isawida, nikakuta inapoisha ibada mtumishi wa Mungu wale wanaohesabu sadaka wanagawana. Amen. Sasa katika mafundisho yote mtu mmoja akanitonya, hivi mchungaji, hebu tueleze sadaka inakuwaje na kila kitu. Nikasema mbona hapa wazee wa kanisa wao wanagawana, wale kuwa zamu, na mchungaji unampelekea nini? Atupeleki kitu. Nikawasaidia, nikaona mambo yote yameenda sawa. Amen. Jihadhari ukiwa mzee wa kanisa kupingana na maagizo ya Mungu. Fanya maagizo ya Mungu aliyokuagiza. Usiwe mwanzo wa kuharibu watu, uwe mwanzo wa kuwasaidia watu. Si mnanipata? Kesho na wewe ni mzee wa kanisa, haya yote utakutana nayo. Tumemaliza hiyo, ilikuwa ni nini? Hiyo silikuwa maana ya wazee wa kanisa. Amen. Sasa tuende kwenye kipengele hiki, naenda haraka haraka. Sifa za wazee wa kanisa. Mzee wa kanisa ana sifa gani? Atakiwa awe na sifa gani? Sifa za wazee wa kanisa. Amen.
Asiwe aliyeokoka karibuni. Rudia tena, asiwe aliyeokoka karibuni. Timotheo wa kwanza sura ya 3 mstari wa 6. Kule wanasema kuongoka.
3 mstari wa 6, Biblia inasema wala asiwe mtu aliyeongoka karibuni, asije akajivuna akaanguka katika hukumu ya Ibilisi.
Take. Amen. Asiwe mtu aliyeongoka asije akajivuna. Kuna mwingine anafahamu kabisa kwamba mimi ni mzee wa kanisa, nimepata kazi sasa. Mwingine anajua kwamba ndio sasa amepata ajira, atadharau wengine, ataona wengine hawafai. Hapana. Ukishakuwa mzee wa kanisa wote wanafaa, isipokuwa umepata nafasi ya Mungu ili uhudumie wale watu ambao uko pamoja nao, na wote hawezi kuwa wazee wa kanisa. Na tunachagua wazee wa kanisa kulingana na kiroho chake, sio umri wake au pesa alionayo. Unamwangalia kwamba huyu anaweza akatusaidia katika eneo fulani. Na wazee wote wa kanisa hawalingani katika karama na huduma, sio mnaelewa? Huyu ana huduma hii, huyu ana karama hii, huyu ana masaidiano, huyu mkarimu, huyu ana nini. Wote wakikutanika kwa pamoja kaunganisha zile karama na huduma zao, kazi ya Mungu inasonga mbele. Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa 17. Inasemaje hiyo? Hiyo tunahusu viongozi. 5:17 Timotheo wa kwanza hiyo.
Tarudia.
Wazee watawalao vema
Wazee watawalao vema na wahesabiwe kustahili heshima maradufu, hasa wao wajitabishao kwa kuhutubu na kufundisha.
maradufu. Wazee walio nini?
Watawalao vema
Yaani mzee anatawala vyema, anastahili kuheshimiwa, anastahili kufanywa nini? Kuheshimiwa
maradufu.
maradufu. Ukifanya kazi ya Mungu ukiwa ni mzee wa kanisa ukafanya kazi nzuri, utaheshimiwa tena maradufu. Kama ni 100 mara 100. Haleluya. Namba 2 ambaye ni B, awe na roho na amejaa nguvu za Roho Mtakatifu. Haleluya. Watu wengi wanaharibu kwa kukosa nguvu za nini? Za Roho Mtakatifu. Au amejaa nguvu za Roho Mtakatifu. Matendo ya Mitume sura ya 1 mstari wa 8. Kisha hiyo inaeleweka au hamnayo kichwani? Kisha sura ya 1 mstari wa 8. Kisha
Tasoma 1 mstari wa 8. Akisha kusema hayo, walipokuwa wakitazama, akainuliwa, wingu likampokea kutoka machoni.
kweli hapo. 1 mstari wa 8. Lakini
Lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu.
mimi sisomi yako kichwani, wanaangalia, ukikosea tunakwambia hapo sio ilivyoandikwa. Kisha atawaijilia
Lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi.
muwe mnini? Hata Samaria, hata nchi wa nchi. Mtu akijaa nguvu za Roho Mtakatifu anakuwa ni shahidi. Anakuwa ni wa kwanza kueneza habari za Mungu na wema wa Mungu. Halo. Bwana Yesu atusaidie. Sio kuvumisha wala kusema mambo ya uongo. Anasema mambo ya Mungu na kuwafundisha na wengine walio waaminifu. Bwana atusaidie. Si nimesema awe na sifa njema, mfano wa kuigwa.
Wakorinto wa kwanza hatutasoma, tutaendelea huko, mtasoma nyumbani. Wakorinto wa kwanza sura ya 11 mstari wa kwanza na kuendelea huko. Nimesema awe na sifa. Mzee wa kanisa unatakiwa awe na sifa njema, uigwe. Ufanye nini? Uhamasishe, ufanyeje? Onekana yako, zungumza yako, vaa yako, tembea yako, ishi yako, lazima uwe na sifa njema. Haleluya. Aya, namba D ambayo ni 4. Awe na uwezo wa kufundisha na muhudhuriaji wa ibada. Asiwe wa kusukumwa sukumwa kwenye mambo ya kiroho, awe wa kwanza kwenye shughuli zote za maendeleo ya kanisa. Awe na uwezo wa kufundisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu awe muhudhuriaji mzuri wa ibada. Amemaliza kusema mzee Yesu. Sisi kama viongozi tunatakiwa tuwe mfano. Huwa anatoa mfano. Ukiwaambia watu kitu, wewe mfano wa kukifanya kile kitu. Msichelewe, wewe usichelewe. Jamani, amhudhurii ibada na wewe uhudhurie nini? Ibada. Usiwaambie wengine wewe ukawa mtu wa kukosa. Hudhuria ibada, uwe mwaminifu, uwe na uwezo wa kufundisha kanisani. Haleluya. Jitahidi kuwa na uwezo wa kufundisha. Ukisoma katika kile kitabu cha Waebrania sura ya 10:25 sema tusiache Waebrania hiyo sura ile ya 10 mstari wa 25. Ili andiko si mnalifahamu wote, tusiache kukusanyika. Anasemaje 10:25? Kama ilivyo desturi ya wengine.
10 mstari wa 25 Biblia inasema, wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine,
Tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine. Kwa namna hiyo
bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadiri mwonavyo siku ile kuwa inakaribia.
tuonyane na kuzidi kufanya hivyo inakaribia. Kadi tunavyoona siku inakaribia, lazima tuhudhurie ibada, tuonyane, tufundishane, si ndio? Usiwe mzee wa kanisa kutokuhudhuria ibada. Haleluya. Biblia imesema pia mzee wa kanisa anatakiwa awe mwaminifu kutoa zaka, sadaka, ahadi, michango, ili asiliambukize kanisa roho ya wizi. Mnanipata lakini? Au nazungumza na watu wako nje ya mada? Nazungumzia habari ya wazee wa kanisa. Kesho tutakuwa na habari ya mashemasi. Hello. Awe mwaminifu kutoa nini? Sadaka na nini? Na ahadi na michango, ili asiliambukize kanisa wizi. Wangapi wanatoa zaka? Tunatoa zaka au kwa kujisikia au kwa uaminifu. Unajua ili neno zaka watu wengi hawalielewi. Amen. Kuna watu hawaendi makanisani lakini wanatoa zaka. Haujawahi kuwaona? Kuna mtu mwingine aabudu Mungu anamwambia mtu nipelekee sadaka yangu kanitolee kanisani. Mlevi mpagani anasema nipelekee sadaka yangu hii kanisani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kutoa zaka sio kujisikia, ni kufuata maagizo ya Mungu, ni kufuata uaminifu kama Bwana anavyokuagiza. Na mimi naye kufundisha natoa zaka. Sio kwamba nafundisha tu alafu nayabakiza hivyo. Zaka. Wengi mmejiharibu, wengi mmeharibikiwa, wengi mmejichanganya kwa sababu ya kutokutoa nini? Zaka. Hata mzee nani, nafikiri labda Amerika kama kwamba mzee Maisabila anatoa zaka. Askofu mkuu anatoa zaka katika nani ya wadhamini. Usifikiri hatoi kwa kuwa ni askofu mkuu. Hapana, anapeleka. Hata mzee Kulola anapeleka, alikuwa anapeleka zaka. Siku moja mimi nimempeleka mtu, mchungaji mmoja wa hapa hapa Mandu, kwenda kumsalimia, alikuwa anataka akaombewe. Alipofika pale akaombewa, akaanguka. Alipoanguka tukaanza pale maombi, baadaye akafunguliwa. Alipofunguliwa, alipoinuka akatoa zaka. Amen.
Shilingi laki hizo. Akasema nilikuwa sitoi zaka, pamoja na kuwa na usafiri, pamoja na kuwa na vitu vingi, niko vizuri nyumbani, kumbe hiki ndicho kilikuwa kinanisumbua. Hakuna mtu alijua kwamba ataanguka na pepo. Hata mimi mwenyewe nishangaa niliyempeleka. Nabaki najiuliza nini hiki? Kumbe shida yake ilikuwa ni nini? Zaka. Akatoa. Alipomaliza mzee Kula akasema, yo mwanangu, tumefanya kazi wote, na wewe chukua zaka yangu hii hapa. Akasema mimi sio mkubwa wako. Nakupa kwa sababu wewe ni mchungaji wangu, mimi ni askofu wako, wewe ni mchungaji wangu. Hiyo ni neema, sio neema? Akujua ipo siku moja utashangaa tunaanza maombi hapa ukaanguka, kumbe huna pepo la uzinzi, huna pepo la ulevi, pepo lako ni wizi wa zaka. Watu wanaanza kushangaa, na huyu ndivyo kwa namfahamu, si mnafanyaga hivyo, tulivyokuwa tunamjua huyu yuko hivyo. Jamani, hii ni kitu gani? Mnaanza kujiuliza maswali, kumbe yeye anajua kwamba hapa nilikosea, hapa nikosea, hapa nilifanya hivi, hapa sikufanya hivi. Usiache mzee wa kanisa kutoa zaka. Tunakuhimiza katika mapato yako yote, katika mazao yako yote, katika malimbuko yako yote, toa nini? Toa zaka, shukuru Mungu, toa malimbuko, usimeze. Una banda la kuku, toa malimbuko, toa zaka ya kuku wako. Haleluya. Mimi toka nimekuja Mwanza, wangapi walikuwa wanamfahamu marehemu Sungwa? Alikuwa Kanyamikoma, yule marehemu Sungwa yule. Alikuwa anasali kwa mchungaji wetu Amos Isaganga, askofu mkuu msaidizi. Siku moja akamwambia mchungaji, mchungaji, usiku wa leo sijalala, nimejikuna mno, nimejikuna mno. Sasa mchungaji kwa sababu ni wa Mungu akaonyeshwa, akamwambia labda inawezekana ulikula zaka. Hapo hapo mzee, zaka natoaga bahasha, lakini sitoi zilizokamilika. Natoa nusu, alafu nina mifugo mingi, sijawahi kutoa ng'ombe hata mmoja. Akamwambia mke wako anasali Igoma kwa Rubigisa, na wewe unasali hapa. Sasa unasemaje? Nataka unieleze nitoe zaka ya ng'ombe. Una ng'ombe wangapi? Nina ng'ombe 100. Zaka yake ni ng'ombe wangapi? Unajua ng'ombe wangapi? 10. Alafu akamwambia sitaki nitoe mimi mwenyewe, utawafuata mchungaji uje uchague mwenyewe kwenye zizi. Naweza nikajaribiwa nikatoa kondefu nikatoa vilema, sitaki, njoo. Akaenda 1 2 toa, 1 2 toa, mpaka wakafika 10. Walipofika 10, mchungaji akamwambia hivi, wewe umetoa zaka ni ya familia hii, mke wako anasali huko Igoma, naomba tugawane na yule mchungaji anakosalia mke wako hii zaka. Wakaleta ng'ombe 5 hapa na kule zikabaki ngapi? 5. Bwana Yesu atusaidie. Siku moja alikuwepo mtu mmoja anaitwa Chibule, sasa hivi ni marehemu. Akamchukua mchungaji wakaenda kwenye mitumbu yake, akamwambia tazama, mimi na makokoro 20. Katika makokoro haya 20 na hukumiwa mimi haya mawili niyatoe yawe ya kwako, hata samaki zitakazo zinapatikana kwenye haya makokoro ni zako. Huyu alifunuliwa, sio kwamba alikuwa anapenda, alilazimishwa na Mungu kufanya kitu, mbele yake kulikuwepo na kitu. Basi ndio ninachosema hicho. Mzee wa kanisa, usijibosi wala usijifanye ujui. Zaka, sadaka, shukurani ni vitu muhimu kwa Mungu wako. Amekutendea muujiza, usibabaishe. Haleluya. Kwa mfano, umenunua gari ya milioni 30. Uwezi ukatoa shukurani kwa Mungu shilingi 5,000. Kulingana na uzito wa kile kitu. Mama Elizo, umejenga nyumba yako hiyo, ulitolea zaka? Sasa wengine hawajui shukurani. Eti sikumbuki. Nani akukumbushe? Mbona umekumbuka kuja kwenye semina? Bwana Yesu asifiwe. Ukipata nyumba, ukapata kitu chochote, kumshukuru Mungu ni muhimu kwa kile alichokutendea.
Mama Yesu alitoa shukurani wakati nani nyumba umejenga pale. Mimi nawakumbusha. Labda Bwana amekuona leo. Amen. Umefanya biashara kubwa, Bwana akakufanikisha. Shukurani ni muhimu, zaka ni muhimu. Kuna mwingine anampimia Mungu, mimi zaka yangu nimepata 50,000, zaka yangu ni shilingi 2,000, anapeleka 2,000. Hiyo inapoombewa umebaki na laana kubwa mno, kwa sababu umekula na kitu kisicho. Mungu amekupa biashara ikanawiri, ukaenda baada ya kwenda kutoa kitu kilicho kamili, unamuibia tena kile cha kwake ambacho alistahili akipate yeye. Matokeo yake utajiletea shida nyingi, hata kama sio mwaka mmoja, hata kipita miaka 20 utakuja ukumbuka kule mbele, kumbe hii ni kwa sababu hii. Si mnamuona Yona? Wangapi wanasoma kitabu cha Yona? Wakati ameingia kwenye merikebu alisumbua mtu, alisema haya yote amenipata kwa sababu yangu mimi, nikamateni mnitupe wapi? Kwani wakati anapanda alisema nitakuja kutupwa majini? Wazo limwijia pale pale, ufunuo wa kimungu, kamata mimi naye wasababishia haya nitupe majini. Kumbe Mungu tayari ameandaa nini? Samaki yule akameza nani? Yona. Hiyo huwa tunaita nani? Typology. Amen. Mifano hai hiyo ambayo wakati Yona anamezwa ndani ya samaki alikuwa anatabiri kwamba Yesu atakaa kaburini siku 2 ya 3. Yona alikaa siku ngapi? Siku 3 humo kama Yesu alivyokaa kaburini. Ilikuwa ni ufunuo namna hiyo. Kwa hiyo usisubutu kufanya majanga. Bwana Yesu atusaidie. Tumesoma Malaki 3:10. Nimekuambia mimi naenda na muda, kama ulichelewa mzee wa kanisa amewaambia hapa. Malaki 3:10 soma.
Malaki 3 mstari wa 10 Biblia inasema, leteni zaka kamili ghalani, ili ikiwemo chakula katika nyumba yangu. Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagilieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la.
Leteni zaka. Leteni zaka nusu. Leteni zaka. Bwana Yesu atusaidie. Ulikuwa umezoea kutoa zaka, ukiona umeanza kutokutoa zaka au umeanza kupunguza au kuiba, maana yake unajitafutia matatizo ambayo hayataondoka kwako. Yanaweza yasikupate wewe yakapata familia, yasikupate wewe yakampata mtoto au mume au mke. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwa nawafundisha hapa kila wakati, sio kwamba naanza leo, ila hii inakumbusha kwa viongozi na mashema tutakwenda kuona kule mbele. Viongozi, fanyeni mambo hayo. Mungu yuko kazini. Hatakubali wewe uendelee kuwa mwizi na yeye anakuangalia. Ipo siku atakuadhibu, tena kwa adhabu kubwa. Bwana Yesu atusaidie. Amen. Na huwa nasema kuna kitu kimoja ambacho ni hatari. Bwana Yesu asifiwe. Mtu ameokoka, ni mfanyakazi. Haleluya. Anajua kabisa mimi napata mshahara, si ndio? Lakini anaweza asitoe zaka. Halo. Mimi nilikwambia toka nimeokoka na narudia tena. Nilimwona mtu mmoja aliyeniambia mshahara wake anaopata kwa mwezi. Yupo hapa. Yupo katikati yenu. Huyu hapo. Huyo mama Mwinuka. Sio kwamba aliniambia tu kwa maneno, alileta payslip yake anayepokelea mshahara na makato yote yako humo, kila kitu. Vipi ningeona yale makato mama nakuhurumia, unakatwa hivi. Lakini anatoa zaka akijua ule mshahara unalindwa na Mungu, na siku ya kupandishwa Mungu ndiye atakayempandisha kulingana na uaminifu katika kazi yake anayoifanya kanisani. Kuna mwingine mwanzo wa mwaka mpaka mwisho wa mwaka yeye ni kutoa 2000, 2000, 2000. Hakuna siku unapata 400 ukatoa senti 40.
Haipo hiyo katika maisha yetu. Bwana Yesu atusaidie. Haipo katika maisha yetu. Haleluya. Kumbuka, mkumbuke Mungu siku za umba wako na ujana wako, kabla hazijaja siku mbaya. Hapo huwa ni pagumu. Bwana Yesu asifiwe. Hapo huwa ni pagumu sana, pagumu mno. Mimi siku moja tulipolipwa kule miti ya Nyerere, nilitoa zaka, ilinitoa sehemu kwenda sehemu. Sikusema tumelipwa mahela, mimi sitoi. Nilitoa, nilihesabu kisicho changu nikapeleka. Na Mungu akanisaidia. Haleluya. Saa nyingine mke wangu huwa ananikumbusha tumetoa zaka hapa. Hata mkitegemeza ile tegemeza naitolea zaka. Atuli tunatoa zaka. Haleluya. Wewe hata ukipewa kwenye vikoba una meza. Ipo siku moja atakuuzia nyumba. Haleluya. Mtu mwingine anaweza kusema hivi, shetani gani ameniingilia? Mbona mji wangu unavurugika? Mbona ndoa yangu inavurugika? Ni wewe mwenyewe, sababisho ni wewe. Saa nyingine Mungu anaamua kukufundisha lakini ufundishiki. Masomo kama haya ni wachache wanaoyapata. Bwana Yesu atusaidie. Ni wachache wanaoyapata. Hapo tumemaliza nini? Sifa za nani? Tunakuja, hii ndiyo itakuwa nafikiri ya mwisho. Kama tutabahatika tutakwenda haraka haraka. Hii itakuwa yako matano. Tunakuja kwenye kazi ya wazee wa kanisa na mipaka ya wazee wa kanisa. Kazi ya wazee wa kanisa ni wasaidizi wa mchungaji. Ni wasaidizi wa nani? Sio wa kuwa mchungaji, ni wasaidizi wa nani? Wa mchungaji. Namba 1, kulifundisha kanisa lijue kumtegemeza mchungaji wao ili asipungukiwe na mahitaji yake kama vile chakula, mavazi, fedha na kadhalika. Ni wasaidizi wa nani? Ni kazi yetu kulifundisha kanisa. Wao nawaambia saa nyingine unaweza ukatangaza michango, jamani na mimi naona nimelemewa, michango imekuwa mingi, umewaua. Halo? Wangapi walikuwepo wakati sisi tunapewa ng'ombe hapa? Ilikuwa sio siri. Si mlikuwepo hapa? Walitupa watu wa kutoka wapi? Fumagira, Kishiri na huko akina Jafu hao. Mimi nilishtukia tu wasema mchungaji tuna jambo letu. Nini? Tumeamua sisi watu tunaotoka mbali huku tukupe ng'ombe. Halo? Jambo la ajabu sana ambalo hata mimi linishangaza na kuwaombea wale watu. Walinipa, ikawa inaenda hapo, mara inafanya hivi, mara inaenda hapo, mara mwisho nikaipeleka kwa mchungaji Kipeta, na kwenyewe ikawa na shida tu kwamba sijui inatoka inakwenda kula mazao ya watu. Mwisho nikaamua kuiuza. Lakini ingekuwa na sehemu wazi nzuri na mtu anaiangalia vizuri nisingeiuza. Amen. Sikuiuza, nikaiacha hivi, na nilipouza nilitoa na zaka. Na shukrani. Bwana Yesu atusaidie. Kwa mara ya kwanza kuona kitu cha namna hiyo. Niliwaombea nikaweka mbele za Bwana. Wangapi wanamkumbuka Jafu? Tuko naye hapa, alikuwa na mke wake walikuwa anakujaga hapa, anatoka huko mbali. Lakini nafasi yake ilizibwa na kijana yule Mua ambaye mke wake amejifungua. Naye anatoka kule anakuja. Amen. Nimchekesha siku ile. Uliwahi kuona mtoto mchanga? Na waonaga wa wengine tu. Bwana Yesu asifiwe. Ninyi ni wasaidizi, wazee wa kanisa ni mnanisaidia kwa mambo mengi, kuhamasisha michango, kuhamasisha vitu vinavyotakiwa vifanyike, kuhamasisha, sio kuacha. Wazee wa kanisa sio wa matangazo tu. Wazee wa kanisa sio wa kukaa tu. Ni wazee ambao wanakuwa na plana, wanakuwa na maono, wapeleka kwa mchungaji, mimi naona tufanye 1 2 3, tunafanyia kazi. Halo. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwa namfurahia mume wake na Mama Eliza. Nani yule? Nani anaitwa huyo?
Gaspar, Baba Eliza. Ukimwona afiki nyumbani, anakuambia mimi mchungaji wewe unaona aibu, siwezi kuja nyumbani bila kitu. Namwambia wewe unakuja bwana. Sikufundishwa hivyo. Nikija huko lazima niwe na kitu ambacho nikitoka pale na mimi baraka nazibeba. Anajua mtumishi wa Mungu ni nani na anafanya kazi ipi na kazi zake ni nini. Sasa wewe mzee wa kanisa ni kulisaidia kanisa kuhamasisha vitu ambavyo wanatakiwa wavifanye. Halo. Bwana Yesu atusaidie. Kuna mashemasi hapa. Wako wapi mashemasi? Rehema Juma. Mupo? Amen. Hawa watu usiwaone hapa. Wana mambo na hatuyatangazagi yote. Wana nini? Wana mambo. Rehema sasa hivi naona uko kwenye ngome bwana. Hey. Fensi au wangapi wamefika kwake? Mama Eliza hujafika karibu hapo? Amjuani. Muulize, si karibu namaliza. Rehema, si karibu namaliza. Fensi sio ya tope ya kusukumwa na ng'ombe kaanguka huko. Si unamwona hata sasa hivi ana mwili wa shukurani, sio alivyokuwa. Wewe cheza na Mungu. Mzee Yese, si unamuona Rehema? Alikuwa asukagi, sasa hivi unaona anavyosuka. Hata nguo anavaa za kiwango. Unataka nikwambie wewe, nasema huyo. Ya, Bwana Yesu asifiwe. Unamuona? Haleluya. Hiyo ni kazi ya wazee wa kanisa. Nyingine ni kuwapokea wageni na kuwahudumia, wasimwachie mchungaji peke yake. Kazi ya wazee wa kanisa, mnapokea wageni alafu mnafanya nini? Mnahudumia kwa mipango yenu mlionayo. Namba 3 ni washauri wa mchungaji kwenye mipango yote ya maendeleo na kusapoti maono na mikakati alionayo mchungaji. Sikupinga, ni kusapoti maono ya nani? Tuwe huu. Haleluya. Na mikakati alionayo na maono ya mchungaji mnayasapoti. Nyingine namba 4 ni kumsaidia kuhudumia madhabahu kwa maelekezo ya mchungaji. Amen. Haleluya. Tukikupanga hudumia madhabahu. Amen. Lakini madhabahu tunaihudumiaje? Nitakapokuja kufundisha kule jinsi ya kuandaa ujumbe na kupeleka, usisimame madhabahuni alafu kaanza kumponda mchungaji wako. Naona wengine wachungaji hawana hekima, utaumia. Peleka ujumbe, wainue watu wa Mungu, uwasaidie watu wa Mungu waende. Sio umepewa madhabahu unaanza kuhangaika. Haleluya. Alafu lazima upunguze Bwana asifiwe nyingi. Amen. Yesu anakuja, Bwana asifiwe. Tuko pamoja hapo. Bwana asifiwe. Punguza hizo. Haleluya. Tunapokupa kufundisha, maana yake umepewa na mchungaji kumsaidia. Namba 5, kutatua matatizo madogo madogo kwa washirika, makubwa wanampelekea mchungaji. Haleluya. Yale matatizo madogo madogo yamalizeni, si ndio? Halo? Na sio kuyamaliza tu, mkishamaliza mnakwenda kwa mchungaji. Mchungaji, tumemaliza 1 2 3, tumekuwa 1 2 3. Kuna kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 6 ile mstari wa kwanza mpaka wa 6, hatutasoma, utasoma nyumbani. Matendo ya Mitume 6:1 mpaka 6, wakati watu walipokuwa wamesauliwa wakaelezwa kwamba hatuwezi kuiacha kuhudumia madhabahu ya Bwana, tukakimbilia wapi? Mezani huko. Bwana Yesu atusaidie. Nyingine, kuwatembelea washirika majumbani mwao, kuwatia moyo wale wadhaifu wanaolegea kiroho na kumjulisha mchungaji. Kuwatembelea washirika. Haleluya. Usitembee kwa mshirika kwa kupeleka maneno ya uchonganishi. Usitembelee mshirika kwa kwenda kumvunja moyo. Mtembelee mshirika, ukifika pale Ukikuta ni mgonjwa, mnaomba pamoja, unamuombea, alafu unaleta ripoti, mtumishi wa Mungu, Bwana kuna 1 2 3. Haleluya. Unapotaka kuwatembelea washirika lazima umjulishe nani? Sio uchipuke tu uende we mwenyewe. Nilikuwa kwa fulani leo, julisha kwanza. Hayupo waziri yoyote katika serikali atapanga ziara ya kuja Mwanza bila Samia kujua. Halo. Nikuulize Mama Chris, wewe unaweza kupanga ratiba ya kwenda nyumbani bila mume wako kujua? Lazima umjulishe. Sasa nataka nikawasalimie wazazi, unatimko naenda kawasalimie walio wadhaifu, walio wanyonge, na kuwatia moyo na kuwahimiza kuja wapi? Haujapelekwa kwenda kuchambua maneno yaliyoko pale nyumbani kwake. Mbona hapa mko hivi? Mbona unafanya hivi? Na hako kachupa kalioko hapo hivi unatumia pombe? Haleluya. Kanaweza kakawepo kachupa ka konyagi, kumbe alinunulia mwasali. Bwana Yesu atusaidie. Unakakuta pale utu tweusi ni tunini utu? Kumbe ni asali. Wauza asali hawachagui chupa. Wewe mpaka ya shingwano kuta ameweka asali. Ya orange ameweka. Sasa unaanza kumwambia, kumbe mpendwa siku hizi unakunywa. Hajakwambia anakunywa, wewe ndio unataka umpeleke kunywa. Unayoyaona pale yaache. Bwana atakujulisha kwamba msaada wako ni 1 2 3. Mimi naona mpendwa siku hizi umeanguka wewe. Na tukonyagi unakunywa wako kachupa yako. Haleluya. Si mnanuaga asali nyinyi? Hujawahi kununua asali iko kwenye kachupa ka konyagi? Alafu hiyo sasa tukikuta asali iko msemo unakunywa pombe wewe. Hatuna udhibitisho huo. Bwana Yesu atusaidie. Uyafanye yale yaliyokupeleka. Bwana Yesu atusaidie. Nimesema kutembelea washirika majumbani mwao, kuwatia moyo wale walio wadhaifu na wanaolegea kiroho, na kumjulisha mchungaji. Namba hiyo ni namba ngapi? 7. 6, si ndio hiyo? Namba 1 ni kuwapokea wageni, si ndio? Ni namba sawa. Ni namba 7, namba 6. Inaenda ya 7. Kuwasimamia au kusimamia ibada kwa maelekezo ya mchungaji wao na kufundisha neno. Halo? Unatakiwa uisimamie ibada. Ngoja mimi niwaambie kitu kinachotokea. Sasa hivi njia wameshaitana, wameshaona hapa ni mahali pao. Alikuwa mmoja, amekuwa wawili, sasa hivi ni wanne hao. Au waoni? Wanaelezana kwamba twende kwenye raha huku, msikae porini. Hao hapo wako wanne wote, tena makubwa hayo. Siku moja tukiyafungia tukayachukua tukawa tunachinja nyama tunakula haya. Itakuwa safi. Amen. Haleluya. Kusimamia ibada. Kwa mfano, nyinyi jamani, nyinyi huwa muoni na mashemasi, nitakuja niwaambie kesho. Ibada inaendelea, watoto wanagaragara, wanakimbia ovyo ovyo, wanalia, wanakimbizana, wanabeba viti huko. Mmeangalia tu. Hakuna kusimamia ibada. Na waonaga hapa wanagaragara hapa. We kama unaona mama yake ni mkali, hataki kuambia mfuate wewe bwana. Si umeokoka wewe? Hii shida ni ya namna gani hii? Ni shida ya namna gani? Watu wapiga kelele, watoto wanazunguka ovyo ovyo, wanabebana viti, mara wanapigana ngwara. Si tupo tu, lazima tuwafuatilie. Usimamie ibada. Unapopewa kufundisha, fundisha. Toa maelekezo kwa watu hao unaowafundisha, ili neno la Mungu lienee ndani yao watu unaowafundisha. Bwana Yesu atusaidie. Nyingine ni wajumbe wa vikao vyote vinavyoitishwa na mchungaji wa kanisa, baraza la wazee kwa ajili ya maendeleo ya kanisa. Pia wasiitishe kikao chochote bila ridhaa ya mchungaji wao, hata kama inawalazimu kikao kiwepo, lazima mchungaji wao ajue. Amen. Haleluya.
Usiitishe kikao mzee wa kanisa bila kumjulisha mchungaji. Mchungaji, tungeomba kikao, ajenda ni 1, 2, 3. Haya, endeleeni. Lakini tusitukie umefanya kikao, mchungaji hana habari. Alafu mkimaliza kikao hicho, mrejesho lazima mlete kama mnavyofanya. Mchungaji, leo tulikuwa na kikao, mrejesho wetu ni 1, 2, 3. Sio ufanye kikao alafu nyamaze. Hapana. Bwana Yesu atusaidie. Na mnatakiwa muhudhurie vikao vyote kama mlivyoelekezwa. Haleluya. Biblia inasema pia wazee wa kanisa wawe na utii kwa mchungaji wao. Unini? Waebrania 13:17. Tunaweza tukasoma hapo kwa sababu ni mstari mmoja.
13:17 Biblia inasema, watiini wenye kuwaongoza na kuwanyenyekea, maana wao wanakesha kwa ajili ya roho zenu kama watu watakaotoa hesabu, ili kwamba wafanye hivyo kwa furaha, wala si kwa kuugua, maana isingewafaa ninyi.
Watihini wenye kuwaongoza. Uwe kwenye kwaya, uwe kanisani, uwe wapi, tii yule kiongozi wako anayekuongoza. Halo? Awe wa nidhamu, awe usio wa nini, mtii kiongozi wako anayekuongoza. Tii mchungaji wako anakuelekeza na wewe unatamka. Fanya 1, 2, 3, na wewe haumo tena, unakwenda vingine. Ingine, haleluya. Lingine tumemaliza nini? Lingine kusimamia machangizo, matangazo kwa ridhaa ya mchungaji. Machangizo manini ni kusimamia. Unasimamia mzee wa kanisa, unaeleza kitu na watu kinawaingia masikioni, alafu anatenda. Haleluya. Usio wa kuagiza wewe usifanye. Si mnanielewa hapo? Angalizo. Unaagiza na wewe unafanya nini? Unafanya. Kwa mfano tuna changizo hapa, si ndio? Ngoja niwasaidie na hilo. Tuna changizo hapa kanisani. Mzee wa kanisa hujawaandaa viongozi wako. Wazee wa kanisa njooni. Kabla hujatangaza unatakiwa ufanye nini? Waandae hao watu, kwa sababu itakuwa ni aibu kwa wale watu wanaowaongoza. Kama si unaona ametangaza mchango, ametoa yeye tu, wengine hamna. Unawaandaa, bwana mzee Yese wewe wazamu, wiki hii tutakuwa na changizo 1 2 3, tutakuwa na hiki cha kutoa, mjiandae wazee wa kanisa. Mwingine anaweza kumwambia hivyo kama hana Mungu ndio umemwaga ibada hiyo hata kuja. Walio wengi wanaogopa michango, ibada za Mungu wanaziacha hivyo hivyo ilivyo, hawaji. Lakini kwa mtu aliyeokoka hawezi kuacha kutoa mchango. Hata kama yuko kwenye dhiki ya namna gani, lazima atatoa mchango. Lazima atajizatiti ndani ya moyo wake. Haleluya. Na sio lazima kila jambo ambalo mchungaji analo akwambie. Saa nyingine unashtukia limeshatokea. Likitokea usilalamike, Salome. Sasa mbona mchungaji hajatuambia? Sio lazima akwambie. Samia anapotaka kuteua baraza la mawaziri huwa amwambii mtu. Kuna mwingine unakumbuka alishindwa hata kuwapa. Alimteuaga Magufuli akashindwa kuwapa, na shangaa aapeje. Hajawahi kukutana na vitu vya namna hiyo. Mpaka watu wanashangaa, na huyu. Na huyu anakuwa waziri na huyu. Haleluya. Kumbe wao walifikiri kila kitu awaambie. Kuna vitu vingine hatuwezi kukwambia. Amen. Vipo vitu uelewe hivyo. Wala usipoambiwa usinungunike. Bwana atusaidie. Amen. Tunamalizia ya mwisho hii. Ndio hiyo tunamalizia. Mipaka ya wazee wa kanisa. No, nilisahau moja. Kupokea maono kutoka kwa mchungaji na kuyatendea kazi na kumwombea mchungaji wao. Hiyo ni nini hizo? Ni sifa za yeah? Hizo ni kazi za wazee wa kanisa. Unapokea maono kutoka kwa mchungaji wako, Unayatendea kazi, alafu unamwombea mchungaji wako. Ni la mwisho hiyo, kumwombea mchungaji wako. Namba 5, naenda haraka ili tumalize hii ngwe, kesho nianze na mashemasi. Mipaka ya wazee wa kanisa. Mipaka ya namba 1, kwa maelezo kifupi, wasifanye kazi ya kikuhani. Ina vipengele karibu 6 mpaka 7. Wasifanye kazi ya nini? Ya kikuhani. Namba 1, kuweka wakfu au kusimika watu kanisani. Haleluya. Uruhusi kuweka wakfu au kusimika mtu wapi? Kanisani. Namba 2, kubariki watoto wadogo au kumtenga mtu au kubatiza. Sio kazi yako hiyo. Tukitaka kutenga mtu kanisani tunakaa, si ndio? Tunajadili. Tukimaliza kujadili huyu atengwe au apewe onyo. Kama ni wakupewa onyo tutampa onyo. Kama mchungaji haipo, kama nilivyowaambia kwa maelekezo ya mchungaji, watafanya hivyo, alafu watamwambia mchungaji tumefanya 1 2 3. Mama fulani tumemtenga kwa sababu tumemkuta anakula ugoro. Sijui mnanielewa? Wangapi wanaelewa? Kama unaelewa Bwana akubariki. Namba 3, kulisha au kushirikisha meza ya Bwana uruhusiwi. Kwa mfano naona hapa watu wanawaita njoo mtushirikishe meza ya Bwana, mnapeleka vikombe huko kwa ruhusa ya nani? Lakini usiye siku mimi leo nimeambiwa kuhubiri Jumapili tunakwenda kushiriki meza ya Bwana. Huwezi. Sisi tuko pamoja hapo. Usifanye hivyo. Alafu namba 4, wazee wa kanisa wasitoe maamuzi ya mambo makubwa bila mchungaji kuwaelekeza. Kutoa maamuzi ya mambo makubwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ninaposema mambo makubwa, si unafahamu? Nafikiri unafahamu kwamba ni lipi nifanye na lipi nisifanye. Namba 5, wasibishane na mchungaji na wasiangalie mapato ya mchungaji wala kuwa na wivu amepewa mapato hayo na Bwana kwa ajili ya huo utumishi. Hesabu 18 mstari wa 8 na kuendelea mpaka huko 20. Haleluya, tutasoma mistari mitatu. Wasibishane na mchungaji wao na wasiangalie mapato ya mchungaji wala kuwa na wivu amepewa na Mungu hayo mapato kwa ajili ya huo utumishi. Amen. Si tunajua? Nimeeleza mwanzo wakati tunaanza. Usiseme Bwana amepata mengi hapa, ngoja mimi nifanye hiki. Hapana. Na isikulazimu unapopata sadaka wewe kama wewe umpe mchungaji wako, usimnyime, usifanye wivu. Halo, usifanye wivu. Kinachokwenda kwake mpe, mpelekee, sio mali yako hiyo. Soma 18:8 usikie. Kuna vitu vingi hapa watu havielewi. Saa nyingine wanafanya makosa kwa kutokuelewa. Nasema nitaichapa vizuri sana hii, nitawapa. Nitachapa hii pamphlet. Haya.
Hesabu 18 mstari wa 8, Biblia inasema, kisha Bwana akamwambia Haruni,
Bwana anamwambia Haruni, kuhani Haruni huyo,
tazama nimekupa wewe ulinzi wa sadaka zangu za kuinuliwa,
nimekupa wewe ulinzi wa sadaka zangu za kuinuliwa.
maana vitu vyote vya hao wana wa Israeli
Vitu vyote vya wana au wa Israeli
vilivyowekwa wakfu nimekupa wewe na wanao vitu hivyo kwa ajili ya kule kutiwa mafuta kwenu.
vilivyowekwa wakfu na wa kutiwa mafuta. Amempa nani?
Haruni,
Pamoja na nini? Vitu vyote vilivyotiwa wakfu.
vyote
Endelea.
kuwa haki yenu milele
Haki yako milele. Ni haki yao nini?
milele.
Makuhani hao. Haya.
Vitu hivi vitakuwa vyako katika vile vilivyo vitakatifu sana,
Angalia vitu vya kwake vitakatifu hivyo ni nini?
visiteketezwe motoni.
Sio kusema hii sadaka ni kubwa siipeleki mimi, mchungaji atafaidi. Peleka. Mwambie jirani yako sasa wewe.
Mwambie hasa wewe. Peleka. Twende.
Matoleo yao yote,
Matoleo yao yote,
maana kila sadaka yao ya unga
kila sadaka yao ya unga, efa huo,
na kila sadaka yao ya dhambi
sadaka yao ya dhambi,
na kila sadaka yao ya hatia
sadaka za hatia watakayonitolea,
watakayonitolea vitakuwa vitakatifu sana kwa ajili yako wewe na kwa wanao.
vitakuwa vitakatifu vyako wewe pamoja na wanao. Alafu
Utakula vitu hivyo kuwa kuhani, vitu vitakatifu sana.
vitakatifu sana. Tutakiwa sisi tule vitu vitakatifu sana. Nini?
Kila mume atakula vitu hivyo,
Kila mme atakula vitu hivyo,
vitakuwa vitakatifu kwako wewe.
vitakuwa vitakatifu kwako. Na nini?
Tena kitu hiki ni chako,
Kitu hiki ni chako. Sikiliza, kitu gani hicho?
ile sadaka ya kuinuliwa ya kipawa chao,
Sadaka ya kuinulia kipawa chao. Nini unaelewa maana ya kipawa? Mwenyekiti wa kina mama, umepata kipawa cha pesa, umeinuliwa pesa, inafanyaje? Kipawa chao cha kuinuliwa kwao. Endelea.
maana sadaka za kutikiswa zote
Sadaka ya kutikiswa zote,
za wana wa Israeli hizi nimekupa wewe na wanao na binti zako pamoja
wana wa Israeli nimekupa wewe na wanao na binti zako na pamoja nawe,
nawe, ni haki yenu milele milele.
ni haki yenu. Nini kinafuata?
Kila mtu katika nyumba yako aliye safi atakula katika hizo.
Atakula katika hiyo. Aliye safi katika nyumba yako atakula katika hiyo.
Yaliyo mazuri katika mafuta
Yaliyo mazuri, mafuta hayo, Mama Eliza, mafuta umeambiwa,
na yaliyo mazuri ya mavuno ya zabibu
mavuno ya zabibu,
na ya mavuno ya nafaka, malimbuko yake watakayompa Bwana,
nafaka, malimbuko yote
amekupa wewe hayo.
amekupa na wewe.
Matunda ya kwanza yaivayo
Matunda yako ya kwanza, parachichi lako umelipanda likazaa kwa mara ya kwanza, usizile, yataoza. Peleka Mama Eliza na parachichi wewe. Twende.
katika yote yaliyo katika nchi yao
Katika yote yaliyo katika nchi yao
watakayomletea Bwana yatakuwa yako.
watakayomletea Bwana yatakuwa yako.
Kila mtu aliye safi katika nyumba yako atakula katika vitu hivyo.
Kila mtu aliye safi atakula katika vitu hivyo.
Kila kitu kilichowekwa wakfu katika Israeli kitakuwa chako.
Kila kitu chenye wakfu katika Israeli ni chako.
Kila kifunguacho
Sikiliza, kila kifunguacho nini
tumbo cha wenye mwili wote
cha wenye mwili wote, awe binadamu, awe ng'ombe, awe mbuzi, awe kondoo,
watakachomsongezea Bwana,
watakachosogeza mbele za Bwana,
cha wanadamu na cha wanyama, ni chako.
cha wanadamu na wanyama, ni mali yako.
Lakini mzaliwa wa kwanza wa binadamu
Una sharti kumkomboa. Mzaliwa wa kwanza wa binadamu una sharti kufanya nini?
huna budi utakomboa.
Utamkomboa.
Huna budi utamkomboa. Na mzaliwa wa kwanza wa wanyama wasio safi utamkomboa.
Wasio safi utamkomboa. Halafu
Na hao watakaokombolewa katika wanyama hao,
watakao kombolewa katika wanyama hao,
tangu aliyepata umri wa mwezi mmoja
mwezi mmoja utamkomboa.
utamkomboa. Kama utakavyohesabu kima chake
Ukihesabu kima chake
kwa fedha ya shekeli 5, kwa shekeli ya mali patakatifu,
shekeli 5 ya mahali patakatifu,
nayo ni gera 20.
na hiyo ni gera 20. Hayo ni mahela ya zamani huko.
Lakini mzaliwa wa kwanza wa ng'ombe au mzaliwa wa kwanza wa kondoo
Mzaliwa wa kwanza wa ng'ombe, mzaliwa wa kwanza wa kondoo
au mzaliwa wa kwanza wa mbuzi, hutawakomboa hao, maana ni watakatifu hao.
au wa mbuzi, hutawakomboa hao, nao ni watakatifu hao. Tena tutakwenda kumalizia
Utanyunyiza damu yao katika madhabahu
damu yao katika madhabahu. Sasa hivi hatunyunyizii, tunachinja, tunakula
na kuyateketeza mafuta yao kwa kuwa sadaka iliyosongezwa kwa Bwana kwa moto, iwe harufu ya kupendeza.
na Bwana kwa moto. Alafu
Tena nyama yao itakuwa ni yako wewe,
nyama yao itakuwa ni sio damu, yaani amechinjwa, damu imemwagika, imekwenda huko, lakini nyama yao wanyama wote ni yako.
kama kile kidali cha kutikiswa
Unakifahamu kidali?
Muwe mnaleta vidali. Mama Eliza, vidali. Haya, twende.
Na kama mguu wa nyuma
Mguu wa nyuma tena wa kuume nafikiri.
wa upande wa kuume
Mguu wa nyuma upande wa huu hapa unafanyaje?
itakuwa yako.
Itakuwa ya kwangu.
Sadaka zote za kuinuliwa za vitu vitakatifu
Yaani sadaka hata ukiachia hapo, sadaka yote ya vitu vitakatifu vyote itakuwa nini?
wana wa Israeli wavisongezavyo
Watu wa Mandu wanavyovileta,
kwa Bwana nimekupa wewe na mwanao na binti.
nimekupa wewe na wanao. Na ndio maana mkitegemeza hatuli peke yetu, wanakula na watoto. Ishia hapo, watakwenda kusoma nyumbani. Umeviona hivi vitu? Saa nyingine uko vijui. Unachinja kambuzi unaniga peke yako. Unachinja ng'ombe unaniga peke yako. Mama kila siku unaua ng'ombe, mguu sio wa kwako huo. Utaleta shida, unaweza kuleta maporomoko na mitikisiko katika nyumba yako. Halo? Bwana Yesu atusaidie. Haya, namba 5, wasiingilie mamlaka ya kikuhani, yaani ya kiuchungaji. Samueli wa kwanza sura ya 13 mstari wa 8. Karibu tunamaliza, hii ndio ya mwisho. Tuwe tunawahi saa 12 hata yenyewe bado. Nimekwenda haraka. Amen. Samueli wa kwanza sura ya 13 mstari wa 8. 1 Samueli 13 mstari wa 8 mpaka uko mbele. 13 mstari wa 8 mpaka 14. Wasiingilie mamlaka ya kichungaji.
13 mstari
Wa 8.
Samueli wa kwanza
Samueli wa kwanza sura ya 13 mstari wa 8.
tasoma. Akangoja siku 7 kwa kadiri ya muhula uliowekwa na Samueli,
Kangoja siku 7 kwa mihuri iliyowekwa na Samueli.
lakini Samueli hakuja Gilgali,
Samueli akwenda Gilgali.
na hao watu wakatawanyika
Hao watu Samueli, kwa sababu mchungaji hakuwepo Samueli, hao watu kule Gilgali wakatawanyika mbali naye.
mbali naye.
Halafu Samueli akasema
Sauli akasema, nileteni hapa sadaka ya kuteketezwa na sadaka za amani.
ndio,
Akaitoa sadaka ya kuteketezwa.
akaitoa sadaka ya kuteketezwa.
Hata mara alipokwisha kuitoa hiyo sadaka ya kuteketezwa,
Alipomaliza kuitoa sadaka ya kuteketezwa,
kumbe Samueli akatokea.
Samueli anatokea sasa.
Naye Sauli akatoka kwenda kumlaki na kumsalimu.
Akatoka Sauli kwenda kumlaki Samueli. Maana yake kwamba akujua kwamba atatoka. Ni sawa na wewe mzee wa kanisa, usifanye mambo kinyume na mchungaji wako, kaingilia mambo ya kichungaji. Haya, anatokea nafanyaje?
Samueli akasema, umefanya nini?
Umefanya nini?
Naye Sauli akasema, ni kwa sababu naliona ya kuwa watu wanatawanyika mbali nami,
Sauli anasemaje? Niliona kwamba watu wametawanyika mbali nami,
na wewe hukuja siku zile zilizonenwa.
na wewe ukuja katika siku zilizonenwa.
Nao Wafilisti wamekusanyika pamoja huko
Wafilisti wakakusanyika pamoja Mikmash.
Mikimashi. Basi nikasema, Wafilisti watanishukia sasa mpaka Gilgali,
Nikasemaje? Watatushukia mpaka sasa Gilgal.
kabla sijaomba fadhili za Bwana.
Kabla si, unaona anafanya mambo yake kwa kichwa, hajaomba fadhili za Bwana.
Kwa hiyo nalijishurutisha nikatoa sadaka ya kuteketezwa.
Nijirudia nikatoa sadaka ya kuteketezwa.
Naye Samueli akamwambia Sauli, umefanya upumbavu,
Samueli anamwambia Sauli, umefanya upumbavu,
hukuishika amri ya Bwana Mungu wako.
ukushika amri ya Bwana Mungu wako. Aishia hapo, watasoma kule. Kwa nini anamwambia hivyo? Alifanya jambo ambalo mchungaji wake hakumwagiza. Unanielewa hapo? Akafanya jambo ambalo mchungaji wake hakumtuma kwamba watu watoe sadaka au tufanyeje, akafanya yeye. Matokeo yake unasikia Samueli anamwambia umefanya mambo ya upumbavu, sikukwambia ufanye hivyo. Kwani Bwana kukawia? Kama hata angekawia wewe ukuruhusiwa kuyafanya hayo. Haleluya.
Naenda tena nyingine ya saba, usiwe kinyume na mchungaji kwa kumkosoa pengine ujumbe aliyohubiri au matangazo. Ana mamlaka hata kama akuambia, msinungunike. Amen. Watu wengi hujawahi kuwasikia eti hujawahi kusikia watu wanasema hapa mchungaji amekosea bwana, hajatumia hekima. Acha maneno hayo. Halo, wewe huna hekima zaidi ya hiyo mchungaji. Ungekuwa na hekima angekupa kulichunga kanisa. Kwa hiyo usikosoe.